Uti wangu wa mgongo uliishiwa ute, kwa maana hiyo pingili zile zikaanza kusagika. Nilizunguka katika hospitali zote, Muhimbili, Regency, yaani hospitali kubwa hizo unazoziona. Nikienda wananiambia, mama wewe ni mnene sana, ndio maana unaumwa, fanya mazoezi. Napewa tu viroba tu vya dawa za maumivu, lakini yale maumivu hayakuisha, yaliendelea mpaka ilifika mahali nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kukaa, siwezi kulala. Na madaktari bingwa pale Regency hospitali walikuwa wametoka India, hawa waliniambia kwa hatua ambayo mgongo wako umefikia hauwezi ukapona bila upasuaji, kwa sababu kuna pingili zilikuwa zimesagika na hiyo moja ilikuwa imekuwa kama imepasuka na imekandamiza mishipa ya fahamu ya mguu wangu wa kulia. Kwa maana mimi mguu ulikuwa umepooza kabisa, nilikuwa siwezi kukanyagia vizuri. Kwa hiyo nikiwa katika usafiri, maana niliona nikafanyiwe India hiyo operation, nilikuwa nifanyiwe India. Nikiwa katika utaratibu wa kusafiri, ndipo nilipokutana na mtu mmoja kutoka BF Suma. Nikaongea naye sana nikiwa nimekata tamaa, nikiwa sihitaji tiba yoyote, yani kwa naona tu niende tu nifanyiwe upasuaji labda nitapona, kwa sababu dawa nimetumia nyingi. Kwa hiyo alikuja na hizo tiba za BF Suma, akaongea na mimi kama kawaida. Hapa najua kuna watu mmeshaletewa hizi tiba na mmezipush, yani mmezikataa. Alinisihi sana kwa kweli, nilikataa. Na kwa siku ya kwanza nilifanikiwa kumkatalia, akaondoka na hakuridhika kuona kwamba mimi niende nikafanyia upasuaji bila kujua BF Suma. Akaja tena siku nyingine, hapo bado siku mbili kusafiri, akanielezea. Kwa kweli sikuwa naamini, sikuwa naziamini, lakini niliamua kuzichukua ili pia nimuondoe usoni kwangu, kwa sababu niliona pia ananisumbua. Kwa nikachukua zile dawa nikazilipia, nikawa nazo, na ikafika siku ya safari ndani. Kwa nikaenda nazo mpaka kule India. Operation yangu imefika kule, ilikuwa ni kubwa sana. Pingili zangu zilikuwa zimesagika kwa kweli sana, na walifanya kukarabati ule mgongo, maana pia ulikuwa umepinda, yani vile miaka yote niliyokuwa natembea upande hivi pia ulikuwa umepinda. Kwa hiyo walinifanyia hiyo dynamic sijui kitu gani hiyo, wakaniwekea vyuma huko. Hapa nilipo nimefungwa screw 5 kwenye mgongo wangu. Ni kule baada ya hiyo operation, lakini bado maumivu yalikuwa ni makali. Ila siku ya 4 hivi baada ya operation nilianza kusikia sauti ananiambia anza kutumia hizo dawa. Nikapambana sana na mume wangu ambaye alikuwa amenisindikiza, akaniambia sio tushakuja kwa wataalamu, na wewe unaleta dawa zako za kienyeji, eti dawa za BF Suma ni za kienyeji. Wewe mzee Chacha tutaki radhi. Basi lakini nikafosi kuanza kuzitumia. Baada ya kutumia zile dawa nilianza kusikia magoti ambayo pia yalikuwa hayawezi kukunjika vizuri yakiwa yanaachia. Kwani magoti nilifanyia operation kwenye magoti. Lakini pia viwiko vya mikono, mikono yangu ilikuwa haiwezi kunjuka mpaka mwisho, nilikuwa nakunja na usawa wa upinde. Kwa hiyo nikaweza kuwa naanza kunyoosha mikono bila maumivu. Kwa hiyo hii ni siku ambayo nilishuka, niliwashangaza madaktari. Famasi kubwa nilienda kuchukua dawa zangu famasi mimi mwenyewe, nikiwa natembea wasishikiliwe, ikawa kama wagonjwa wengine. Nimezionyesha hizo picha hapo kwa sababu kuna wengine nikitoa ushuhuda wanasema ufanye operation ya mgongo afu uvae kiatu cha mchuchumio, unachezea operation ya mgongo au unatutania? Mimi nilifanyiwa ukweli, na kwa kweli nilikuwa na hali mbaya.